Naam, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mwaka wa 2025 umeanza kwa kicheko nchini Tanzania baada ya mafuta kushuka bei. Wanasema bei ya petroli pamoja na dizeli ya rejareja kwa Januari mwaka huu umeendelea kushuka chini ikilinganishwa na Disemba mwaka wa jana, huku sababu kubwa ikitajwa ni kupungua kwa viwango vya kubadilisha fedha za kigeni. Taarifa imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti pamoja na Huduma za Nishati pamoja na Maji EWURA, ambayo inaonyesha bei ya mafuta kuanzia leo hii Jumatano Januari 1 mwaka wa 2025 kwa wanaochukuliwa bandari ya Dar es Salaam, petroli imeshuka kutoka shilingi 2898 ambayo ilikuwa ikiuzwa Disemba kwa lita moja hadi shilingi 2793 itakavyouzwa Januari hii. Pia petroli ambayo imechukuliwa katika bandari ya Tanga lita moja imeshuka kutoka shilingi 2905 ambayo ilikuwa ikiuzwa Disemba hadi shilingi 2800 kwa lita ambayo itakayouzwa Januari hii. Na kwa bandari ya Mtwara pia imeshuka kutoka shilingi 2908 ya Disemba hadi shilingi 2866. Na katika upande wa bei ya dizeli, taarifa ya EWURA imeelezea bidhaa hiyo kwamba inayopokelewa kutoka katika bandari ya jiji la Dar es Salaam bei yake imeshuka kutoka shilingi 2779 ya Disemba hadi shilingi 2644. Dizeli ambayo imepokelewa kutoka katika bandari ya Tanga imeshuka kutoka shilingi 2792 ya Disemba hadi shilingi 2656 katika bandari ya Mtwara, na imeshuka kutoka shilingi 2851 iliyokuwa ikiuzwa Disemba hadi shilingi 2716 Januari hii kwa lita. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Mwenyekule. Imeelezwa wamesema gharama za mafuta FOB pamoja na gharama ya uagizaji premiums zinalipiwa kwa kutumia fedha za kigeni ikiwemo dola ya Marekani. Kwa bei ya Januari ya mwaka wa huu 2025, wastani wa gharama za kubadilisha fedha za kigeni anakuambia imepungua kwa asilimia 11.67, na imeeleza taarifa hiyo kwa makini zaidi. Aidha, taarifa hiyo imetaja sababu nyingine kuwa ni bei za uagizaji wa mafuta hayo imesababisha kupungua bei. Gharama ya uagizaji mafuta imeongezeka kwa wastani wa asilimia 5.45 kwa petroli, asilimia 13.01 kwa dizeli na wastani wa asilimia 8.82 kwa mafuta ya taa katika bandari ya jiji la Dar es Salaam, na zimepungua kwa asilimia 6.67 kwa petroli na asilimia 6.67 katika bandari ya Tanga, na zimepungua pia kwa wastani wa asilimia 4.61 kwa mafuta ya petroli pamoja na asilimia 10.33 kwa mafuta ya dizeli katika bandari ya Mtwara, imeeleza taarifa hiyo.